Nisomee kitabu kimoja cha Luka ile sura ya 17 mstari wa 11 twende mpaka 19. Tunataka tumtafute mtu mmoja mwenye huruka ya Fakweti, alafu tumtafute mtu mmoja aliye na huruka ya Galileo katika kumtazama na kumwangalia Mungu ama Yesu anachokifanya katika maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapa ndipo pana shida hapa. Watu wengi wanamuona Mungu akiwafanyia mambo anayoyafanya, lakini wanapeleka sifa na shukrani mahali pengine. Kwa maana nyingine, na wale wanaopelekea sifa na zile shukrani wanaishia kuwapa vizawadi vidogo vidogo ambavyo havikizi maisha yao. Wanamwacha aliyewapelekea. Na hii ndio shida kubwa ya wanadamu. Nataka nikukumbushe ya kwamba kuna mmoja tu ambaye anastahili zile sifa zote na heshima zote. Ukimpa yeye hutabaki hivyo ulivyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Ukimkumbuka yeye hutabaki hivyo ulivyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema tena, Yesu makofi mazuri sana. Somea kitabu cha Luka sura 17 mstari wa 11 tutaenda mpaka 19. Biblia inasema
Walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Wakapaza sauti wakasema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Alipowaona aliwaambia,
Alipowaona Yesu akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Mtu mmoja wakati anaenda kwa makuhani kujionyesha akagundua amepona, akarudi yeye, akarudi anamtukuza Mungu kwa sauti kuu,
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake,
akaanguka kifudifudi kwa Yesu, akamshukuru Yesu.
akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria.
Huyu jamaa hakuwa Myahudi bali alikuwa Msamaria.
Yesu akajibu akanena,
Yesu alipoona hivyo akajibu akanena,
hawakutakaswa wote 10?
hawa kutakasa wote 10?
Wale kenda wao wapi?
Hawa 9 wameenda wapi?
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Je, hakuna aliyeonekana hata mmoja kumpa utukufu kwa Mungu isipokuwa huyu tu Msamaria?
Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Inuka.
Amen.
Akamwambia tena, inuka.
Inuka, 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 enenda zako, imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa.
Sema inuka, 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 enenda zako, imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa. Inuka, uende zako, imani yako imekuokoa.
Inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa.
Mpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Katika tukio hili kwenye Biblia, wakati wa Yesu, ni tukio pekee ambalo limerekodiwa Yesu akiwa na hoji, anadai shukrani. Kwa nini wametendewa watu 10 lakini anayerudi sio Myahudi? Na Yesu kijua alikuja kwanza kwa watu wa kwao ambao ni Wayahudi, akitarajia Wayahudi wangempokea. Hawakumpokea tu, hawakumkataa tu Yesu, lakini pia hata mahali pa kumshukuru hawakumshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani hawakumpokea tu Yesu, hawakumkataa tu Yesu, lakini hata mahali walipostahili kumshukuru bado hawakumshukuru. Kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 22, kitabu kisome haraka. Yesu analalamika, watu wametendewa makubwa lakini hawajamshukuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Amen. Kuna mtu ametendewa makubwa hapa.
Amen.
Kuna watu wametendewa makubwa.
Amen.
Kuna watu wametendewa na Yesu.
Amen.
Kuna watu wametendewa na Yesu.
Amen.
Kuna watu wametendewa na Yesu.
Amen.
Usiposhukuru unahuruka ya huyu Bwana Fakweti. Kwa sababu nataka na wewe ufikiri yaliyotendeka ni kwa ajili ya akili yako.
Unafikiri ulioyafanya ni kwa sababu wewe ni mjuaji sana, ni kwa sababu wewe una elimu, ni kwa sababu wewe una uwezo wa kufanya biashara. Lakini Mungu anasema yeye ndiye kila kitu. Aliwaambia Waisraeli, mimi ndiye nikupae nguvu ya kupata utajiri. Yesu ndiye anatupa nguvu ya kupata kila unachopata. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Piga Yesu makofi. Rumi
1:20-21 Biblia inasema, kwa sababu mambo yake yasionekana tangu kuumbwa ulimwenguni, yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Biblia inasema
Kwa sababu walipomjua Mungu,
No, kwa sababu niambie tena, sema kwa sababu, sema tena kanisa, kwa sababu, kanisa nisikie, kwa sababu, Jamani, mpo hapa eh?
walipomjua Mungu, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Piga Yesu makofi. Anasema kwa sababu
Kwa sababu walipomjua Mungu, hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala kumshukuru,
walipomjua Mungu hawakumtukuza kama huyu ndiyo Mungu, wala hawakumshukuru, bali
bali walipotea katika uzushi wao.
Tulia tu pale pale. Walipomjua Mungu, hawa ni wakina nani? Wanadamu. Walipomjua Mungu, hawa ni wakina nani? Waisraeli. Walipojua ni Mungu kawafuata kule kwenye nchi ya ahadi ya mateso Misri, akawapeleka Kanani, akawatembeza kwenda Kanani, hawakumshukuru, hawakumtukuza kama ndiye Mungu, na wala hawakujipa nafasi ya kumshukuru kama ndiye aliyeyatenda aliyokuwa akiyatenda. Badala yake wakanungunika jangwani. Unajua kilichotokea jangwani? Mungu akakasirika, kwa sababu hapendi wanaonungunika, anapenda wanaoshukuru. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Mungu anapenda watu wanaoshukuru. Shukurani itakufungulia baraka zaidi. Bwana asifiwe sana.
Fungulia baraka zaidi.
Shukurani itafungua milango zaidi.
Shukurani itafungua milango.
Shukurani itaifanya baraka iongezeke.
Shukurani
Itafanya baraka,
Itafanya muujiza uimarike.
Itafanya muujiza.
Kama ulikuwa umeponywa, kama Mungu amekuponya, atakulinda zaidi.
Kama Mungu
Atakulinda zaidi.
Kama Mungu amekuinua, atakuinua zaidi.
Kama Mungu Atakuinua.
Kama Mungu amekutetea mahali fulani, ataongeza utetezi juu yako. Kwa hiyo kazi ya shukrani inaenda kuongeza kile ambacho Mungu amekitenda kwako. Bwana asifiwe sana. Huyu bwana Fakwete alikuwa ameteuliwa na huyu mfalme, na alitakiwa kufanya kazi zote za kifalme, maelekezo yote ya kifalme. Sasa ama mabaya ama mazuri, yeye alitakiwa kufanya kwa sababu aliyemweka pale ni mfalme. Kwa hiyo aliishi na alitakiwa kuenenda kwa matakwa ya mfalme. Cha ajabu huyu Fakweti yeye hakutaka hiyo. Yeye akaanza kufanya mambo ya kwake, akataka watu wamuone yeye, alafu mfalme ashuke chini. Kuna msemo mmoja wa kidunia unasema, never outshine your master. Never outshine your master. Usifanye juu chini kuhakikisha unamfifisha Bwana wako. Yesu anajulikana ni kichwa cha nani? Ni kichwa cha nani? Ni bosi wa kanisa, si ndio? Si ndio jamani? Hata kama yuko daktari hapa, ukaenda kazini kwako, umefanya operation, umesaidia mama mjamzito amezaa, amejifungua salama. Yesu anataka urudi umwambie Yesu, bila wewe mimi nilikuwa siwezi hiyo operation. Bila wewe nisingeweza. Bila wewe isingewezekana. Hii elimu nilionayo nisingeipata kama wewe ungeondoa pumzi ya uhai wangu. Nisingeipata kama wewe ungeruhusu nishambuliwe kwa magonjwa. Nisingeipata kama wewe ungeruhusu mimi niwe mtu wa kulala nimeparalyze miaka yote. Lakini niko hivi kwa sababu umeniwezesha. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Sasa Fakwete akutembea na kanuni hiyo. Yeye akataka amnyamazishe bosi. Wakristo wengi wanataka bosi wao ambaye ni Yesu, yeye atulie. Ikitokea jambo anaenda kwa watu anaambia, vipi, mlionaje ile kitu jana?
Mlisikiaje msosi niliyokuwa nimepika? Msosi ule ulikuwa unavutia au kuvutia? Wanamwambia ile bwana, it was very amazing, umepika vizuri sana. Alafu jamaa na posti hamwangalii Jesus kama master. Anasema hapana, ni mimi, ni kwa sababu nimeenda chuo cha VETA. Yesu anakasirika kwa sababu anajiita yeye ni Mungu mwenye wivu, anaweza batilisha kizazi cha kwanza mpaka cha mwisho. Watu hawajui kama ni Mungu, anaweza akampiga mtu kwa sababu ya kukosa shukrani.